WanawakeLive.
Habari, ninaitwa Divain Jackson, ni wakili kutoka shirika la Haki za Wanawake. Leo ningependa kuongelea jambo moja ambalo kwa ukubwa limekuja hapa ofisini kwetu. Kutokana na kesi mbalimbali ambazo tumezisikiliza, nimegundua moja ya changamoto ambayo nikasema ni vema nikiongea na jamii, kuna kitu wanaweza wakajifunza na kikawasaidia. Ni watu wengi sana ambao kesi zao ambazo ziko mahakamani, wanapoona kwamba labda kwa namna moja au nyingine wanaonewa au kwa namna nyingine labda upande wa pili wanakuwa labda kuna namna ya upendeleo au rushwa na vitu kama hivyo. Wengi wenu au wengi wa watu wakishaona kwamba na yeye haelewi, labda hana msaada, anaamua kususa kwenda mahakamani. Sasa ninachopenda kuwakumbusha leo ni kwamba hata wewe ukisusa, mahakama itaendelea kusikiliza kesi upande mmoja. Kwa hiyo ushauri wangu kwa jamii ni kwamba hata kama unaona kwamba labda kwa namna moja ama nyingine kuna vitendo vya haki vya ukosefu wa haki au uvunjifu wa haki unaendelea, unachotakiwa kufanya ni kuendelea kwenda mahakamani na kusikiliza kesi yako mpaka mwisho. Na unaweza pia ukatutafuta sisi au mashirika yoyote ambayo yanatoa msaada wa kisheria kwa jamii, kwa watu ambao hawana uwezo. Kwa hiyo unaweza ukatutafuta ili tukusaidie na sio kuisusia mahakama. Ni kesi nyingi ambazo zimekuja kwetu, ukizisikiliza mtu anakwambia baada ya kuona kwamba sitendewi haki au kwa namna moja ama nyingine sielewi vitu vinaendaje, nikaamua kuacha kwenda mahakamani. Sasa unapoacha kuhudhuria mahakama, maana yake ni unakuwa tayari umempa ushindi yule upande wa pili. Maana siku zote mtu akisikilizwa upande mmoja huwezi kujua ukweli uko wapi. Kwa hiyo unajikuta yule ambaye amekuwa anahudhuria mahakama atakaposikilizwa yeye, kesi itaamuliwa kutokana na yule mmoja ambaye amesikilizwa. Maana yake unakuwa moja kwa moja umempa ushindi. Kwa hiyo mimi napenda kuwakumbusha jamii na kuwashauri jamii kwamba haijalishi kwamba unahisi kwamba kwa namna moja ama nyingine kuna uonevu unaendelea, usiache kwenda mahakamani, usisuse. Utakaposusa mahakama itaendelea na mwisho wa siku hukumu itatolewa. Kwa msaada zaidi eneo lolote ambapo unaona uelewi, unaweza ukatufuata sisi tukakupa ushauri wa kisheria au tukakupa mtu ambaye atakwenda na wewe mahakamani kwa ajili ya kukusaidia. Karibuni sana Haki za Wanawake, tupo kwa ajili ya kuwasaidia.